Taarifa nyingine ya nne, wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wametakiwa kuwa makini katika kutunza taarifa zao binafsi na kuwa matumizi salama ya mtandao. Hatua hiyo ikiwa ni mwendelezo wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa kutoa elimu kuhusu sheria mpya ya ulinzi wa taarifa binafsi na sheria ya makosa ya mtandao. Tupate taarifa kamili.
Hatua hiyo ni mwendelezo wa mpango wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa kutoa elimu kuhusu sheria mpya ya ulinzi wa taarifa binafsi na sheria ya makosa ya mtandao. Wanafunzi hao wameshauriwa kuwa na utaratibu wa kutunza neno la siri na kuachana na tabia ya kushirikiana na watu wengine kutokana na ukaribu wao na watu hao, na kuwaasa wanafunzi hao kuwa makini na watu wanaomba taarifa za neno la siri kwa njia ya barua pepe, yani emails, na kwa ujumbe wa simu ya mkononi.
Neno likaitwa neno siri ama nywila ama password, inamaanisha kwamba hili ni la kwako wewe binafsi. Haturuhusu mtu ashare kwa mtu mwingine kwa sababu zozote zile. Isije baadaye pakatokea watu wamefarikiana ama wameshindwa kuelewana, na wewe ulishampa password, vitu vyako, taarifa zako za kibinafsi zinaanza kupatikana mitandaoni huku na kule, kisha unalalamika wakati mwenyewe tayari ulifanya makosa ya kushare nywila yako ama neno siri kwa mtu ambaye aidha ulikuwa ukimpenda ama ni mzazi wako ama ni mtu mwingine wa aina yoyote.
Naye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Wizara ya Habari, Innocent Mungi, alisema mafunzo hayo ni mwendelezo wa mkakati wa wizara wa kutoa elimu ya usalama wa mtandao kwa makundi mbalimbali katika jamii.
Tunaendelea na kutoa elimu, moja ya majukumu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kutoa elimu sehemu mbalimbali ili kuweza kuhakikisha tunaposema tunakwenda kwenye uchumi wa kidijitali, lakini wale ambao watakuja kutekeleza huo uchumi wa kidijitali wanapata elimu muhimu kama hii ya usalama wa mtandao.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi sehemu ya usalama mtandao kutoka wizara hiyo, Mhandisi Stephen Wangwe, alisema kumekuwepo na tabia ya baadhi ya watu kudhalilishana kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia taarifa binafsi za watu au kuingilia akaunti za mitandao ya kijamii, na kuwa njia pekee ya kuondokana na hali hiyo ni kuwa na matumizi salama ya teknolojia.
Kwa hiyo tunawashauri kwamba wahakikishe kwamba chochote wanachokiingiza katika mitandao, iwe ni picha, iwe ni video, iwe ni maudhui yoyote, wahakikishe yasiyo yale ambayo yatawafanya aidha wadhalilike ama yatawasababisha baadaye wasipate kazi ama wasipate ajira au wasipate fursa fulani ya kuwa na heshima katika jamii.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha wameishukuru wizara hiyo kwa mafunzo hayo na kushauri kuwa ni vyema yakawafikia watu wengi zaidi.
Mafunzo ni mazuri, tumefurahi pia kwa mnatukumbuka sisi kama watu ambao tunasoma mambo ya informatics, mambo ya IT na TEHAMA. Tunashukuru.
Na watu wengi zaidi wangefikiwa na hii ofa ambayo tumepata sisi, ingekuwa ni vyema zaidi.
Dionis Kidai, TBC.
Shukran sana na taarifa hiyo inayohusu swala la kulinda, kuwa makini na kulinda taarifa binafsi, kulinda nywila yako, lakini kuwa makini na namna ambavyo unashirikiana na watu kuhakikisha kwamba unaweka taarifa zako binafsi kwenye sehemu ambayo si sahihi. Mimi nihitimishe hivyo na taarifa hiyo ya nne.